Pendeza haka. Yaani Jaki naumia moyoni ila sina la kufanya, yaani sijui. Shoga yangu naomba basi nipe ushauri nifanye nini?
Shoga yangu Joy, sipati picha. Ni wewe uliokuwa unachagua wanaume unaniambia nitoke na wanaume wenye pesa. Wewe leo unalia shoga yangu. Kulikoni? He, Joy. Yaani kuhangaika kote leo shoga yangu naenda kuolewa na mwanaume asiyojulikana jamani. Pole sana shoga yangu.
Shoga yangu Joy, lazima utanipa ushauri nifanye nini? Lakini sio kwamba nilipenda kufanya haya maisha. Kweli nilikuwa nabagua wanaume.
Seme hivyo. Wewe haujachoka kivile kukosa mwanaume. Shogangu jiongeze.
Kweli. Yaani hilo jambo uliloniambia hujakosea. Ila kuna kitu na kuna kasiri fulani nitakuja nikwambie, usijali.
Lini hiyo shogangu utakuja kuniambia? Maana natamani hicho kitu nikijue.
Shoga yangu, hicho kitu ambacho nataka kukwambia usijali. Kwa kuwa umeshafika nyumbani na umepajua, wewe si rafiki yangu kipenzi, tutaongea zaidi hayo mengine, au sio?
Sawa sawa, usijali.
Haya shoga yangu.
Haya poa.
Huyu jamaa yaani tumepiga story, naona huyu jamaa ndo mida yake kurudi. Kwa hiyo sije tukazubaa hapa akaja akatukuta, tunajua baba kelele yule, baba mgomvi yule anapenda ugomvi. Basi shoga yangu, labda tu nikutoe kwa kuwa umeshajua nyumbani, karibu sana, mimi nipo.
Sawa shoga yangu, utakuja siku nyingine.
Haya,
Nikakutwa bure jamani, ila akija umsalimie.
Ah, usijali, kumsalimia nitamsalimia, lakini aha, ni siri yangu.
Yaani nakwambia hivi leo nimezunguka kokote unapopajua wewe kwa hao watu wanaotoka hapa mjini, lakini hamna chochote. Yani weze sijui leo nina gundu, yani mimi hata sielewi, huwezi amini.
Bora na hiyo sasa mimi shoga yangu toka ule mdume niache nimelala. Yaani ni simu tu, simu kupigiwa na nimeona hapa, bora niwadanganye. Sipo, nimetoka kidogo.
Hey, shoga wewe tena.
Mimi
Usiniambie wewe kupigiwa simu kagoma kutoka. Kwa kazi gani ulikuwa unafanya hapa nyumbani?
Yaani Si unajua usiku nimerudi mizima, sasa sielewi. Sasa nikienda huko, nimeona tu niwadanganye.
Okay basi shoga yangu, wewe umeitwa umekataa. Mimi nimeenda nimezunguka vitu vimebuma. Kwa hiyo vipi leo tunaishije?
Kwa hapo labda
Au una akiba kidogo?
Yani hapo sina akili. Yaani unavyoniona hapo.
Shoga yangu, kwa hiyo vipi? Yaani leo tunaishije hapa nyumbani? Mimi mbona sikuelewi vipi? Ah, shoga yangu, yani kwa staili mimi hata sielewi. Yaani sielewi. Sasa tunafanyaje?
Ndio nikuulize hapo tufanyeje sasa?
Ah, sikia. Mimi naona kama tukienda hata sehemu huko tukatafuta dawa za mvuto maana
Samili mambo. Mwambie mamako usiku umeingia, sijapita hapo kwenu. Kwa hiyo nitakuja siku nyingine kuja kuchukua ule mzigo wangu.
Sawa dada Jaki, nitamwambia. Ila dada Jaki nichangie hata kitunguu, kitunguu saumu hapa na ubuyu.
Mdogo wangu Samili, kwa sasa sina hela, ila usijali, nitakuchangia hata siku nyingine.
Sawa dada Jaki, hamna shida yoyote.